Ni yale kuombana hapo, kuombana hapo. Ikiingia 10, sikilizeni sasa, mtasema na katika ile 10 mtafanya jambo lolote msikitini hapa na nyinyi mtaliona. Tumeshafahamiana vizuri kwamba Allah atashaleta mzigo na Allah ataleta inshallah. Allah ataleta. Mbona una mchezo? Basi yule bwana wakati anasafiri na ndege huyo, wakaambiwa ndege imeleta shida angani, alafu usiku. Kwa hiyo kila mmoja ambaye yale maambrela yao maparachuti yale hapo ajitupe. Ajitupe pia. Mimi siku ya mwanzo kupanda meli, najua watu wengine tunawaza kufa tu, si unajua tena. Nilipoingia tu nilianza kuwauliza wale manahodha. Tena nilienda na Sheikh Nasoro. Nikawa nafikiria tulikuwa tunaenda Pemba Mjananza. Wakati tunaenda kule tunaambia kuna mkondo wa Nungwi. Cha mwanzo mimi nikawa nauliza yale madude ya kuogelea. Sheikh, mbona fikira zako za kufa kufa? Nikamwambia, unanipeleka kama mzigo bwana. Lazima muulize. Na ndio maana hakuna kudharauliana. Kuna meli moja ilikuwa inasafiri ndani kuna shehe na jahili mmoja. Sasa shehe analia kibao, anamuuliza yule jahili, shehe, umepitia kusoma soma mambo ya miraki na nini? Umesoma soma kidogo? Yule bwana ambia, shehe wangu mimi maarufu bwana. Sijasoma. Shehe, hujasoma kabisa? Ambia, ushapoteza maisha yako. Umepotea. Kanyamaza. Wakaenda na chombo. Chombo mbele kikaanza kuyumba, kinaanza kunywa maji. Watu wakaambia, jamani tuwapa, chombo kimetoboka. Yule jahili akamfuata shekhe, akamwambia, shehe, unajua kuogelea? Ambia sijui. Ambia ushapoteza maisha yako. Hapa mtarudiana, kila mmoja ana chake. Ushakufa shehe, kwa heri. Shehe, bwana unibebe? Ambia wewe ushakufa. Hawakuambia usijifunze kuogelea na. Kwa hiyo ukijua zaidi, wengine atajua zaidi. Sawa sawa jamani, Yaani ukijua zaidi, yaani ukijifanya mjuaji tu lazima uanguke. Mtu mmoja alikuwa anaambiwa msikitini, shehe, tutoe sadaka. Atoe. Yule ambaye hana kabisa anyoshe mkono, hata ya mtu hana mfukoni. Jamaa mmoja akanyosha mkono. Basi baadaye akasimama pale anasali sunna zake, kumbe hela alikuwa amezizindika. Basi feri za msikiti zinapepea, kulikuwa kuna 30,000 hapa. Mungu naye akavungua, ikaruka ya kwanza, alikuwa hana hela ile. Ikadondoka pale tani. Nyingine ikaja nyuma ndo haioni. Hapo msikitini kulikuwa kuna vitoto vitoto, waliona hela zile zimedondoka kimya. Hapo wale watoto wakawa wamesogea sogea, Waislamu wanamtizama. Kitoto kimoja kinamwambia mwenzie, tukimbie. Tukimbie. Ufikiri aliyekuwa alibakia pale pale anawatizama tu wale watoto. Mtoto aliposogea karibu, unaona sasa. Sasa yule bwana wakati ndege ile akavaa ile parachuti, kila mmoja akivaa anajirusha, kuna batani hapa unapushi au ile unavuta huku inafunguka, unaenda taratibu. Sasa mtu mmoja hajazoea kuruka, ameruka juu kwa hofu, ile batani yake kumbe imejaa, kila akibonyeza mbona mti yake kabisa, piga piga ngumi akakata, springi ikaruka, hamna kupunguka. Bwana inapopeleka mbio. Sasa hapo ndio kipindi cha kuomba dua zote, au ya Allah ya Karim, Allah wewe si unajua mimi mwenyewe ninavyoswali hivi mimi Ramadhani yote, wallahi nimefunga. Alafu usiku sasa zile dua Mungu kamuitikia, akahangaika kajigonga gonga kwenye miti, mara kanasa kwenye kamtawi fulani. Akasema afadhali. Sasa kale kamtawi aliponasa huwezi kuning'inia. Ikabidi akataka apande akalie. Akasikia kale katawi kanaachia. Akasema oh, bado niko huru. Chini giza haoni. Kutizama muda ndio kwanza saa 4 usiku. Sasa ikabidi yakini aanze kumwomba Allah, ya Rabbi, sijui huu ni mnazi, make minazi mirefu, na kuomba kwa hisani yako nisaidie ya Allah, nakufa, sijui tawi liko huku au huku, ukitikishika litakatika hivi. Sasa kwa sababu aliomba sana, ndio yakini sasa, ndio hapa.
Ni kisa tu, akasikia sauti inamwambia jiachie uokolewe. Jamani, msimtanie, naumia, mikono inakatika. Wako malaika watakudaka hapa, jiachie shekhe wangu. Sasa unaona hapa atakaone mikono kila kiangalia, sindani inaumia ujue, jiachie uokolewe. Sasa kwa sababu yakini hana, anasemaga subuhi siachi, akakoma pale, analia, anatetemeka, jamani, nitakufa. Ruhusa kwa msaada wa Allah yupo shekhe, unamwamini Allah yupo? Hayupo? Namwamini, basi jiachie. Ambia asubuhi ndio hiyo laki marefu, lakini kwa mambo ya habari kitu kidogo. Mwisho yule bwana hakuachia mpaka kukapambazuka asubuhi. Alipopambazuka asubuhi akakuta yeye miguu yake na ardhi kama hivi tu. Kumbe kiiti kidogo, tabu yote ya usiku ya huna imani. Ungekuwa na imani usingekuwa na tabu yoyote. Ah, bwana sio bwana. Sasa shetani hata hii laki kama itakuja milioni 10, shetani anakupoteza, hakuonyeshi kwamba ni Allah katenda. Unasema nikufanye fanya hivi utapata. Mtu mmoja alikuwa anaomba Mungu, Mungu nisaidie, na Mungu alikuwa akipelekwa na mafuriko, yanampeleka mbio. Sasa akaanza kuomba dua, Mungu nisaidie, ya Rabbi nisaidie. Mara akakamata kamti ya kanasa pale, hakujua kwamba ndio Allah akamsaidia. Sababu Allah ana askari mbinguni na ardhini, hakuna anayejua isipokuwa yeye. Mwingine tawi askari wa Allah itakiwa aseme alhamdulillah. Unajua alisema nini? Mambo gani mnafanyiana bwana, anapiga kelele mpaka anajiogopa mwenyewe. Sasa ndio nini? Aliposema kufuru kama zile, kile kitabu kikakatika. Wewe sasa hivi akawa anapelekwa kule, anakopelekwa kuna mikia ya kiboko na mamba inacheza. Mungu alikutania. Wewe mtanie Mungu. Bwana, shehe nihesabie hapa. Nyingine nipitie mwenyewe. Nihesabie baba, yaani hela nilikuwa nataka nilipe yatima. Kuna mtu leo anamfungia gia box ya benzi itakiwa milioni 1, hiyo imepungua. Umeshafahamu vizuri. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akinipa milioni 10, nikitoa ile 9, nikitoa moja, nikilipa pale, nitabakiwa na milioni 9. Nikipata milioni 9, nikichukua sijui 600,000 au milioni, nikipata pesa kama ile, nikija kununua sound, inaitwa sound mixer. Mixer. Leo unasikiaje spika za msikitini? Unazisikia? Kwa nje zinasikika vizuri hatari, lakini kwa nje saa nyingi, kwa ndani kidogo uwe makini, itakiwa kitu kinachoitwa mixer, kinachosaidiana na ile kitu pale. Sasa Mungu akinipa nikitoa kidogo hapo, nikiileta hapa laki hiyo, nipe imani. Nimeshafahamu vizuri, nitabakia kama na 800,000 na 40,000. 800,000 na hapana, itakuwa 8,400,000. Tusemeni inshallah. Mimi dua yangu naomba hiyo milioni 10. Mwingine anaomba ngapi? Anyoshe mkono. Mambo ya Allah hayabahatishi. Mimi mambo yangu namalizaga kwenye makama ya Mtume Muhammad. Ni ule ubaili tu, lakini ilikuwa nitoe yote, na nikitoa yote mzigo unazidi, au unasemaje Waislamu? Lakini usiwe kama yule jamaa aliambiwa ukitoa 10,000 Allah anakupa laki, akatoa 10 baili, alafu akaenda kuvunja kibutu cha msikitini kachomoa laki nyingine. Akamwambia shehe, mbona unachukua hela za msikitini? Ambia nakata changu mapema, hela akachelewa akasahau. Umeona eh? Mwingine nani ana 20,000 tutengeneze jambo. Mwingine mwenye 20, mwenye 10,000, mwenye 30. Dua tutafanya mwisho. Mambo matatu. Waislamu katika kuongelea malezi, kila mzazi amlee mtoto wake katika malezi ya aina 4, yule mtoto atakuwa na furaha. Malezi ya mwanzo, kina baba, jitahidi kwa siku mtoto wako umkumbatie mara mbili, umweke hapa kifuani. Kumbatizi la baba lina vitamini nyingi sana kwa mtoto kuliko kumbatizi la mama. Kumbatie sana mtoto.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anabeba sana watoto. Haiwezekani wewe asubuhi uamke hata mtoto pamoja na ubize, ikiwa una muda zaidi fanya zaidi ya hivyo, lakini kama huna time, basi angalau kwa siku mkumbatie mtoto wako mara mbili, mbebe mweke kifuani. Wataalamu wa malezi wanasema kumjenga mtoto umkumbatie mpaka ifike miaka 12. Ikishafika miaka 12 sasa basi inatosha. Kumbatizi. Kumbatizi ni ishara ya upendo, lakini lina afya tele. Si unaona katika yale mambo 10 ambayo mwanaume itakiwa mfanyie mkewe, miongoni mwa hayo mke ili awe wewe uwe mume rafiki, maana kuna mume tu na kuna mume rafiki. Miongoni mwa mambo yanayosababisha mume uwe mume rafiki ni kumbatizi. Umkumbatie mkeo. Tena wanasema ile kumbatizi kwa mkeo ili inoge iwe ya surprise, sio ya kumwambia. Bana, tumesimamia halka hapa, shehe kasema tukumbatiane, leo mkija wewe jiandae, itakuwa haina utamu. Mvizie tu, hata mara nyingine kishakuwa watu wazima, bwana nini bwana, bwana nini bwana, niachie bwana, anapenda muongo. Tumefahamiana vizuri eh? Anapenda kweli kweli. Yaani wanawake, Saida Hawa umm al-bashar, Saida Adam alayhi salam, tarehe zinasema pale alipoambiwa na Mola wake ihbitu minha jamia, tokeni, alishuka na upepo, sawa eh? Alishushwa na upepo akaja kushukia kwenye mti India. Baadhi wanasema alishuka na ile hajarul abyad, lile jeusi la Maka lilikuwa jeupe kuliko barafu, na fimbo ya Nabii Musa aliteremka nayo akashukia India, mkewe akashukia Jida Maka, wakatafutana pale Arafa, akaja kukutana. Wanasema katika kutafutana mke na mume, kila mtu anamtafuta mwenzie. Wa mwanzo kumuona mwenzie ni mama Hawa, ila alikuwa na wasiwasi yalotokea, bado anamtaka au ndo tayari hataki yeye na istighfari tu. Sasa akamwona anakuja hivi, akaenda kujiegesha kwa jabali, kajifanya kalala hivi. Ndio wanawake walivyo, anautafuta moyo wako, sawa eh? Ndio mambo vipi wewe tena ukome wewe kaka wewe basi na wewe ndio kuamsha basi na mimi sitaki, sitaki kama hutaki na mimi sitaki. Hapana, mwanaume hauliwi na kirungu kimoja, umeelewa eh? Kuna staki na taka. Sasa mama Hawa, Saidina Adam alipokuja akamwona mkewe, alipomwona akakumbatia, hey, mke wangu. Yule naye akaanza mke wangu, samahani bwana, mke wangu kumbe Adamu bwana, umeona hii kitu? Anasema wanawake wote ndo wamekopi pale, tena sio wanawake wa kibinadamu, mpaka kuku shehe. Ushai kumuona tetee ile akifukuzwa na jogoo mpaka anaingia bwana, unasema huyu jogoo maskini, jogoo huyu. Kumbe yule tetea usione anasikitika, yaani anazidisha kuomba Mungu, jitahidi unikamate basi, jitahidi. Umeona eh? Oh. Vitu vina asilia yake. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, sasa malezi ya watoto, kumbatizi kwa siku mara mbili mpaka miaka 12. Jambo la pili, mpe mtoto wako uhuru wa kucheza eh? Kuna watoto wako block hawachezi. Michezo kwa mtoto inaongeza akili. Tena mara nyingine wanasema mtafutie na vitu vya kuchezea kama uwezo upo, mnunulie basikeli, mnunulie gari, mtoto acheze. Watoto masahaba walikuwa wanacheza bwana. Mtoto huyu unamkuta saa nyingine unamsomesha kitu mpaka unamboost, kila kitu kinaenda kwa level yake. Mpe uhuru wa kucheza. Jambo la tatu, mpe mtoto wako uhuru wa kuonesha kipaji chake. Hakuna aliozaliwa bogazi eh? Kila mmoja ana yake. Mtizame mtoto wako akiwaona watu gani anakuwa very interested nao. Utakuta mtoto wako akiwaona wasemaji, mashehe, unakuta kitoto kidogo nacho kinatoa mawaidha, si ndio hivyo jamani? Wallahi hii naamini mimi nilipokuwa mdogo, vitu viwili ilikuwa sifa yangu.
Vitu vitatu nilikuwa najinasibisha navyo, tena huyu bwana tumekuwa wote. La mwanzo, jina lilokuwa naitwa pale kijijini kwetu lilikuwa naitwa Kaka Mganga. Unakumbuka hiyo shehe? Ilikuwa mambo haya ya uganga uganga, najiona mganga, najiona na majini. Haya sasa hivi mimi mganga sio mganga, asemi hiyo hiyo, lakini mganga wa tiba za sunna. Sasa tibul ashab, vitu vina asili, vitu vina asili. Kitu cha pili ambacho nilikuwa nakipenda na mamangu alikuwa akinisaidia, mambo ya magari. Magari, kila gari mimi nalitaka, mpaka baadaye nikalilia gari la utumwa. Tena kuna mjomba wetu hapa yupo, nafikiri yupo mjomba wetu aitwa Mzee Yusufu, alikuwa dereva taxi, alikuwa na gari zake. Siku hiyo natoka kwetu kijijini mdogo mdogo, ile gari nalilia tu twende nalo nyumbani. Alikuwa na taxi yake ndogo ndogo, si Corolla ile. Nikamwambia basi usijali, nitaenda nalo, kuendesha mwenyewe sijui. Basi baadaye nimeibuka fundi magari Ilala nzima ile. Mimi fundi mabwana, mimi fundi, na namshukuru Mungu, taasisi nyingi za kidini, wale mashehe wakubwa wakubwa wengi nimewatrain mimi udereva. Au taasisi kubwa kubwa za Kiislamu nimetengeneza sana magari, hadith wala haraj. Hiyo fani yangu ilianza leo sasa. Sasa mtizame mtoto wako anapenda nini? Umeelewa? Jambo la tatu, kwa sababu zamani nilikuwa naenda kanisani, nilikuwa na kioo kama hiki cheupe, basi nilikuwa najiona kama yule paroko father, sawa eh? Na piga wenzangu swala mwanzo mwisho, nikajiona mtu wa dini dini. Leo si mlinganizi bwana, umefahamu vizuri eh? Haya mambo yawe sawa. Dada yangu mimi alikuwa anapenda mambo ya kisanii sanii. Siku moja mama akamnunulia kile kibwebwe, baadaye akaja kuwa msanii. Kuna mchezo ulikuwa ukiitwa Jumba la Dhahabu, Jumba la Dhahabu kule Kaole. Simtaji jina lake maana utaenda kumsearch staki na wivu, ila nikamlingania akatoka kule. Alipotoka baadaye akawa anacheza filamu za Kiislamu. Tumefahamiana vizuri. Sasa hivi kawa akipiga bati answari wa kufa mtu kaacha anafanya filamu tu. Lakini mambo yana asili. Mtoto wako kipaji chake nini? Sio kumfukuza tu. Ukimwona anaburuza gari, utatoka utoki baba, hapana bwana. Tizama kipaji cha mtoto wako. Tumefahamiana? Jambo la mwisho, usimpe mtoto wako sheria nyingi kuliko umri wake, utambutua akili. La mwisho, siongezi, malezi ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume ni tofauti eh? Lazima ujue taalimu zao. Wanawake walivyoumbwa na Allah wanapenda kushirikiana eh? Kwa maumbile, lakini wanaume wanapenda kubishana, sawa eh? Mwanamke anapenda kushirikiana. Mtoto wa kike akitaka kusoma atatafuta shoga yake. Usimwambie mtoto wa kike fanya mambo yako peke yako kama mwanamke, hajaumbwa hivyo. Ukijua wanawake wanapenda kushirikiana, angalieni vilinge vya waganga walivyojaa, si ndio hivyo eh? Wanawake na wanaume kwenye mikutano sijui ndio wengi zaidi wanapenda kushirikiana. Ndio maana binti yako akifika miaka 15 tu, mke wako kashamfanya shoga wake, unakuta hapo jikoni wanakusema wewe, huyu babangu yani alinifanyia hata sisahau, lazima amshirikishe. Unakuta unasengenywa mzee. Lakini mtoto wa kiume kaumbwa kushindana, mtoto wa kike kaumbwa kushirikiana, mtoto wa kiume kaumbwa kushindana. Watoto wa kiume washindani. Hata ukiwa na gari utakuta anamwambia mamake, baadaye nitakuja kuona magari kwa baba, hapo utamuonesha jezi yake. Yaani wanaume kazi yao kushindana, ndio walioumbwa hivyo. Unaona hutuba aliyoitoa Ijumaa, mwanaume vile alivyoumbwa na Mungu, akili yake inasafiri, anajiona mtaalamu mwenyewe, yaani washindani. Ukimwona mwanaume anaanza kuongelea jamani, ukifanya hivi utapata hela, akili ya kiume haipelekwi pelekwi, anaanza kusearch kwanza yenyewe mwenyewe anakaa mbao au anatuzingua, unamuelewa yule?
Yaani huwa ndio kimeumbwa hivyo. Ndio maana hata mwanaume akimkosea mke wake aombe radhi 10 kwa 10. Utakuta akakosea yeye, lakini mtemi au unasemaje? Ambia wewe mwenyewe una makosa, hata ndio kama ndio hilo ndio useme hivyo bwana. Ni ngumu kushuka, ndio maumbile. Ndio maumbile. Kwa hiyo pia ujue sifa hizi. Ndio maana hata wakiwa watu wazima baadaye, mke na mume ndio vile vile. Mwanamke anapenda kushirikiana, mwanaume anapenda kubishana. Mfano mtoto wa kike anapenda kusumbuliwa, mwanaume hapendi kusumbuliwa. Pia ukiwalea watoto wako hayo yajue. Yule mtoto wa kike ukimwita, wewe, hebu niletee hizo daftari lako niangalie. Umeona eh? Kwa mfano asubuhi, wallahi asubuhi na watoto wangu wawili, mmoja anasoma hapo Islamic, mwingine sio anasema wapi Islamic. Yule wa kike nikamwambia hebu njoo. Naona ile sare yao ya shule. Nikamwambia sare nzuri hii kweli kweli. Akaondoka, hebu njoo. Mbona ile begi kubwa umebeba nini ndani yake? Maana ile begi kubwa kuliko yeye. Nikafungua, basi kila ninalomsumbua anacheka. Hebu njoo. Lakini mtoto wa kiume unaona mchezo kitu. Nguo ziko mle mle mwangu hajaja. Wanaume hawapendi usumbufu. Mtoto wa kiume ukimwita mara pili, kamwite mamako. Kisha mwita hadi sasa. Wewe mama si unaitwa. Mtoto wa kike huwezi kusikia. Wakiwa watu wazima baadaye ndio hivyo. Utamkuta mwanamke kwa sababu anapenda usumbufu. Anakupigia simu, halo, mume wangu. Ushafika kazini? Wewe upendi usumbufu. Hebu piga simu za msingi basi bwana. Sasa sijafika, nimeenda wapi sasa hivi? Allah. Oh, Allah. Baada kamili unaona simu nyingine, unasema bwana kuna nini tena? Hebu niambie. Nakuuliza ushakula? Hivi wewe una akili mtu mzima unauliza kula nini? Kumbe ndo mapenzi yenyewe. Lakini njoo upande wake. Anakupigia simu, anataka umsumbufu. Anakuuliza mume wangu, hata uniulizi nimekula. Angalia watu unayotoa. Wewe una akili? Hela nikupe au nikuulize umekula? Hajakula. Ndio maumbile. Kwa hiyo tuleeni familia zetu, lakini cha kusikitika, mababa wengi wana sifa ya ukatili, ukali uliopitiliza haifai. Kuna sehemu ya kumwadabisha mtoto. Sasa hivi mtoto usikie hivi wanasema ukimzaa mtoto usiseme ni mali yako, napiga ninavyotaka. Mtoto sio wako peke yake. Kama huamini, piga kisasa uone utakachoonyeshwa na serikali. Huko Ulaya, Amerika, mtoto akikuwa anaandikiwa namba na serikali, ambia huyu akikufinya kupitiliza, tupigie, unashughulikiwa, unanyang'anywa yule mtoto kwa sababu ulisema ni mali yako. Unampiga mtoto mpaka anajikojolea. Kuna dada mmoja mtu mzima sasa hivi alisema, wallahi mimi simpendi baba na akifa siendi kuzika. Ambia kwa nini? Ambia mzee alikuwa akimpiga vibaya sana mama, naona huyu ni ukatili. Cha pili, yani ukimpiga mkeo mbele ya watoto, we katili, hairuhusiwi. Haki sita za mwanamke miongoni mwazo Mtume anasema usimkanye mkeo mbele za watu, mbele za watoto. Mke saa nyingine anakutia tifutifu la moto hasira, mkate. Muite mama fulani, njoo mtoto wangu, njoo kwako. Kama mnafinyana wenyewe, hata ile kuita isionyeshe ishara, njoo, si kuita, njoo, isiwe hivyo. Mtu mmoja alikuwa anazungumza sana mbele ya mimbari, akasema jamani, tuishi na wake kwa amani, sawa. Mtu mmoja asema haya, njoo useme lolote. Akapita akashika maiki mtu akasema, bwana, mimi katika mambo ya dini najitahidi, nimejenga misikiti, shekhe, mimi mtu wa peponi, ila kama sitoenda peponi atakayenikwamisha mke wangu. Na mke alikuwa pale pale. Huyu mwanamke mtata, mkorofi, mshenzi huyu. Yule mwanamke akasimama asema, aha, kama baba unamwaga ugali sasa, ngoja na mimi nije kumwaga mboga hapa. Ukawa ugomvi kwenye senta.
Kwa hiyo mke wako nenda naye kwa utaratibu kabisa. Tumefahamiana vizuri eh? Tutapenda wake zetu inshallah. Tutaambia I love you, maana wanasema hili la mwisho siongeze. Huko nyuma sirudi tena. Wanasema pia mwanamke mwambie kwa siku mara nyingi I love you, nakupenda, bila idadi, kwa sababu saikolojia inasema kila baada ya dakika 3 mwanamke anasahau kama anapendwa. Ndio maana anakuuliza wewe unanipenda nani na nani? Kamwambia mke wake anakupenda leo. Bismillah, shehe ndio wenyewe shehe nani na nani, kamwambia shehe pale, kamwambia leo mke wangu nakupenda. Mwingine unajua kamwambiaje? Wacha nirudi Ijumaa kitanuka. Mtu mmoja alisema nani anaweza kumwambia mke wake nakupenda msikitini ilikuwa. Wanasema sisi tunaweza tukasema. Anasema kila mmoja anyanyue simu yake amtumie mke wake sasa hivi message amwambie I love you. Watu wakatoa viswaswadu yao, simu nyepesi, I love you, I love you. Kisha yule mzungumzaji akasema sasa tukiwa tunasubiri message badilishaneni simu. Mpe jirani yako simu, lile jibu litakalokuja tuone limeandikaje. Hapo palikuwa pagumu. Basi kama dakika mbili ukasikia tena. Mtu wa mwanzo akamwambia, soma jawabu limekujaje? Simu ya kwanza imekuja makubwa. Mwingine akauliza, samahani, kwani wewe nani? Hajazoea, hajazoea. Inshallah wale ambao wametoa sadaka zao, Mwenyezi Mungu atupe nafasi inshallah. Kila mmoja shilingi moja, Allah ampe milioni 1. Allah yote anaweza. Baada ya hayo tukome hapa. Waumini mtuombee dua inshallah. Wale ambao tumetoa sadaka, Mungu akupe.